Kwa wingi kwenye kujiandikisha na kuwa wanachama wa klabu yetu. Tuwe wazalendo kwenye klabu yetu. Uwepo wa klabu kubwa kwenye mji wetu unasaidia kiuchumi, lakini vijana wetu watapata fursa ya ajira. Hivi hata kama alikuwa anacheza hii kingoma hiki, yeye ndo mpiga ngoma, hajapata ajira. Hivi ninavyozungumza mimi mwenyewe ni mwanachama hai. Naomba nionyeshe kama mimi ni mwanachama hai. Makofi kwangu basi. Uzalendo unaanza na wewe. Uzalendo unaanza na sisi wenyewe.
Hii ni ya kuonesha kwamba Coast ina muhimu katika ligi kuu. Ni Coast ambayo iko ni muhimu kwenye ligi kuu, kwa sababu kama matawi yanazidi kufunguka namna hii, hii ni timu ya, labda niseme timu ya Wanatanga. Kwa hiyo hii ni hamasa ambayo sisi hata kama tumelala inabidi uzinduke. Yaani uamke, uhakikishe kwamba timu hii ni ya watu wengi, na inapofanya vibaya haiumizi watu wachache tu kina Hansi au kina Oroki, na hapana, inaumiza watu wa Tanga wote. Kwa hiyo sasa hivi tumeamka, hamasa hii ambayo tunaipata ni inakwenda kutuamsha na kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye dirisha dogo hili na kwenye mzunguko huu ambao wa pili ulioanza, tunakwenda kumaliza tukiwa kwenye nafasi za juu. Idadi ambayo mwalimu ametaka isizidi wachezaji watano. Isizidi wachezaji watano. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuongeza watatu au wanne au watano wenyewe. Hii ni changamoto kidogo kwa sababu atakayekuja na maamuzi haya, watakuja na maamuzi haya ni kamati tendaji, na wao ndio wako katika mchakato wa kutafuta huyo coach. Kwa hiyo sisi kamati ya usajili tutajulishwa baadaye ni mwalimu gani ambaye anakuja, tutawafahamisha karibu sana. Karishime ni tayari yuko TFF, ni mwajiri wa TFF na ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake. Kwa hiyo yeye kwa sababu alitokea tu hapa Tanga tu niseme ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo na kwa sababu ana taaluma hiyo, kuna vitu vichache tu vya kuongeza ongeza pale kwa mwalimu Lazaro. Lakini mpaka sasa hivi timu iko chini ya mikono, timu iko kwenye chini ya mikono ya mwalimu Joseph Lazaro, na bado yeye mwenyewe pia, bahati nzuri tu nikwambie kwamba nafasi zile ambazo aliainisha mwalimu Chipo ni zile zile mwalimu Lazaro naye pia aliziona zina umuhimu wa kujaza hizo nafasi, ambayo kama nilikwambia nafasi ya goalkeeper, nafasi ya mshambuliaji na beki wa kulia, beki wa kati na washambuliaji wawili. Ni kweli tunaenda kuacha wachezaji takriban kama 7 hivi au 8,